Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha Majilio. Heri sana kwa kuingia katika mwaka mpya wa kanisa, na karibu katika kipindi hiki cha Majilio ambacho tutakuwa tuna majuma manne ya kutafakari juu ya ujio wa Bwana. Bwana anakuja katika maisha yetu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 5 hadi ya 11. Inazungumza juu ya habari ya Yesu ambaye aliingia katika mji wa Kapernaum. Na Kapernaum hapo palikuwa ni mahali ambapo Yesu alikuwa anakwenda mara kwa mara kwa ajili ya kusali katika sinagogi lao, na yalikuwa ni makazi ya Petro, na ni mahali ambapo pia Yesu alimponya mama yake mkwe. Akiwa hapo Kapernaum, anakuja akida mmoja ambaye huyu akida alikuwa ni kiongozi au kamanda katika jeshi la Warumi. Na huyu askari alikuwa na changamoto ya mtumwa wake aliyekuwa akimhudumia katika ile nyumba, alikuwa ni mgonjwa. Na kumbuka, huyu alikuwa ni Mrumi, mtu wa mataifa. Amepata mgonjwa nyumbani kwake. Wapo pale katika nchi ile ya Israeli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amani inatawala. Walikuwa ni walinzi wa amani. Amani inatawala katika maeneo yote ambapo Warumi wapo. Alikuwa na cheo kikubwa, yaani kwa nafasi yake yeye huyo akida alikuwa ana askari 100 ambao walikuwa chini yake. Na huyu sasa amepata matatizo. Tunajifunza kitu gani? Matatizo katika familia, magonjwa, vifo haviangalii cheo chako, haviangalii nafasi yako ambayo uko nayo. Matatizo hayo yanakuja bila hodi. Hivyo basi, katika maisha tegemea chochote kile kinaweza kikaja kwako, kama alivyomkuta huyu akida ambaye alikuwa na cheo, alikuwa na uwezo, alikuwa na pesa, lakini matatizo yalikuja kwa mtumwa wake. Akida huyu ana kitu cha kipekee sana. Mgonjwa aliyekuwepo nyumbani kwake hakuwa mtoto wake, alikuwa ni mtumwa. Na mtumwa katika nyakati zile za Yesu alikuwa si kitu. Mtumwa alikuwa ni kitu ambacho bwana wake anaweza akakitumia vyovyote vile. Lakini sasa kwa nini huyu akida mtumwa wake amekuwa ni mgonjwa, anaanza kutafuta nguvu za Yesu zije zimponye? Alikuwa na upendo wa ajabu sana. Katika kipindi hiki tunaona kwamba kuna baadhi ya watu katika maisha tumebarikiwa. Nyumbani kwako unaweza ukawa unaishi na mtumishi ambaye anawasaidia katika swala zima la kazi mbalimbali pale. Unaweza ukaishi katika moyo wa kutomthamini, kutokumjali, ukamwona kwamba yeye ni kitu, hadi nyakati ambazo zinafika kwamba mtumwa huyu haruhusiwi, mtumishi huyu wa nyumba au dada wa kazi au kijana wa kazi haruhusiwi kuweza kula chakula pamoja na watoto wa nyumba, pamoja na mama mwenye nyumba, ametengwa huko. Hadi nguo zake ambazo anazovaa utatambua kabisa kwamba huyu ni mtu mtumishi na si mtoto wa familia, hajithaminiwi. Lakini akida mpagani alimthamini sana huyu mtumishi wake hadi katika ugonjwa. Ndio maana anafunga safari, anamwendea Yesu akiomba nguvu zake Yesu ziweze kumponya. Anafika pale anamsihi Yesu, anasema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Jambo moja la ajabu katika nyakati hizo ilikuwa ni hili.
Huyu akida alikuwa ni Mrumi, mtu wa mataifa, na Yesu alikuwa ni Myahudi. Wayahudi na watu wa mataifa walikuwa wachangamani. Myahudi hapaswi kuweza kuingia katika nyumba ya mtu wa mataifa. Akida alikuwa ni Mrumi mpagani, mtu wa mataifa, alikuwa na miungu yake. Mrumi huyu anafika kwa Yesu kumuomba aweze kumponya. Yesu anaposema nitakuja, huyu akida anafika anasema, wewe Myahudi, naomba usiingie katika nyumba yangu, kwa sababu mimi ni mtu wa mataifa, najua sheria zenu ninyi Wayahudi zilivyo kali. Naomba utamke neno moja tu na mtumwa wangu atapona. Maana yake nini? Anatumia nafasi yake ya cheo chake alichokuwa nacho cha kijeshi, kwamba kama mimi nina uwezo wa kuweza kuamrisha zaidi ya askari 100 wakati nikiwaambia waende mbele wanakwenda, wakimwambia wafunge mguu wanafunga mguu, nikiwaambia wakae chini wanakaa. Wewe Yesu, naona kwako kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Katika umbali wa nyumba yangu na wewe, ukitamka neno lolote lile, mtumishi wangu atapona. Ndio jambo linalofurahisha sana kwa huyu akida, imani yake ni kubwa sana kwa Yesu. Je, sisi watu ambao mara kwa mara tunaishi katika swala zima la maisha haya, tunakuwa tuna imani kubwa namna hiyo katika swala zima la watu wa Mwenyezi Mungu? Imani ya akida ambayo mpaka baadaye sasa inakuja kutumika katika ibada ya misa takatifu. Na katika ile ibada ya misa takatifu, kabla ya kumpokea Yesu, tunasali ile sala ya mtu ambaye ni mpagani, ambaye yeye neno lake moja tu likashangaza Yesu, akasema kwamba hajawahi kuona imani kama hiyo. Katika nyakati hizi ambazo tunamsubiria Bwana wetu Yesu Kristo aje, kipindi cha Majilio, hebu turudi katika swala zima la imani ya akida. Alimwamini Yesu katika matatizo magumu aliyokuwa nayo. Bwana anakuja katika maisha yetu, anakuja katika nyakati ngumu za matatizo, za magonjwa, za kufiwa. Tunachotakiwa tumwendee Yesu na kutaka nguvu zake, na tumwendee kwa imani kwamba atamke neno moja tu na matatizo yetu yote na shida zetu zote zitakwisha. Na kutakia siku njema, akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.